Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Marais wa Uturuki, Iran na Syria watenga vipaumbele vyao kuhusiana na mzozo unaoendelea nchini Syria. Polisi wa Marekani wamtaja mwanamke huyu aliyewapiga risasi watu watatu na kujiua mwenyewe nje ya makao makuu ya YouTube. Marekani na dunia nzima inaadhimisha miaka 50 tangu kuuawa kwa mwanaharakati huyu Martin Luther King.
Na michezoni, mwanasoka maarufu wa England na Chelsea Ray Wilkins afariki dunia.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Viongozi wa Urusi, Uturuki na Iran wameanza mkutano wa siku tatu kuhusu mgogoro wa kivita nchini Syria. Mkutano unafanyika Ankara huku nchi hizo tatu zikiendelea na mchakato ambao nchi hizo zinasema unalenga kumaliza vita. Urusi na Iran zimekuwa zikimpa msaada mkubwa Rais Assad, huku Uturuki ikisaidia makundi ya waasi. Nchi zote tatu zinaendelea kushiriki kampeni ya kivita nchini Syria licha ya kutamka mara kadhaa kutosonga mbele kivita. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa hii.
Tamko la pamoja la viongozi hawa wa nchi tatu ni kuhakikisha vita vinakoma kabisa Syria, nchi iliyo vitani kwa miaka 7 sasa. Kwa hiyo kujitolewa kwao kushirikiana, wanasema, ni kuhakikisha mapigano ya makundi yenye mgogoro hayaendelei. Viongozi hao wamekuwa wakishirikiana kuharakisha mchakato wa kupata suluhisho la kudumu la kisiasa nchini Syria kama sehemu ya mpango wa amani ulioanza mwaka jana. Rais Erdogan anasema mkutano huu sio mbadala wa mazungumzo ya Geneva kuhusu Syria, bali kipaumbele chao ni kupata matokeo ya haraka kuokoa maisha ya watu.
Suriye huzur bulmadan Türkiye.
Uturuki haitapumzika mpaka Syria ipate amani. Tuna mpaka na Syria urefu wa kilomita 911 na undugu wa kifamilia pia. Kwa sababu hizi, Syria ina umuhimu mkubwa katika ajenda yetu. Kama wenyeji, tumekubaliana kuhusu umuhimu wa utawala wa Syria, kukomesha umwagaji damu na kuijenga upya Syria.
Kwa marais hao watatu, mkutano wao unabeba umuhimu mkubwa wa kuhakikisha Syria inarejea katika hali ya amani. Wanasema mazungumzo yao yanakwenda sambamba na majadiliano yanayoungwa mkono na Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Hata hivyo, wanasema mfumo wa mazungumzo ya Astana umefanikiwa tu kwenye eneo la kimataifa kuleta sehemu ya misaada ya kibinadamu.
Hakuna anayefanya chochote kikubwa isipokuwa Irani, Uturuki na Urusi. Tunashuhudia misaada kidogo ya kibinadamu kutoka Umoja wa Mataifa, lakini hiyo haitoshi.
Nchi zote tatu zina mkono wa kijeshi nchini Syria. Hata hivyo, bado zimekusudia kufanya kazi pamoja. Urusi na Iran zinasaidia kijeshi na kisiasa katika utawala wa Rais Assad, huku Uturuki imekuwa ikisaidia makundi ya waasi yanayopigana Syria. Mkutano mwingine kama huu unatarajiwa kufanyika mjini Tehran nchini Iran. Watu wapatao 350,000 wameuawa tangu maandamano ya kuipinga serikali yaanze nchini Syria Machi 2011, na mamilioni wengine wamelazimika kukimbia makazi yao. Na Uturuki ina wakimbizi wa Syria zaidi ya milioni 3.5, wengi wao wanaishi katika miji ya Uturuki. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mataifa ya Ulaya yameelezea wasiwasi wao kwamba Urusi haitoi ushirikiano wake kikamilifu katika uchunguzi kuhusu kupewa sumu kwa jasusi wa zamani nchini Uingereza mwezi uliopita. Katika mkutano wa dharura wa shirikisho la kimataifa linalopinga matumizi ya silaha za kemikali OPCW pamoja na muungano wa Ulaya, wamesema kwamba badala yake Urusi imekuwa ikitoa visingizio vingi dhidi ya mataifa wanachama.
Kwa mara ya kwanza kiongozi wa kundi la jihadi nchini Mali amefikishwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC mjini The Hague. Al Hassan Ag Abdulaziz Ag Mohamed Al Mahmud alikuwa kiongozi wa kikosi cha polisi wa kidini katika mji wa Timbuktu wakati mji huo ulipokuwa chini ya udhibiti wa wanamgambo. Anatuhumiwa kwa ubakaji, kuweka watumwa wa ngono na kufanya uharibifu wa hazina za kale. Hali ya usalama imeimarishwa sana mjini Mogadishu nchini Somalia kabla ya kupigwa kura inayotarajiwa ya kutokuwa na imani na spika wa bunge. Barabara nyingi zimefungwa na jengo la bunge limezungukwa na vikosi vya usalama. Spika Mohamed Osman Jawari amesema Rais Mohamed Farmajo amemtaka ajiuzulu, lakini yeye amekataa kufanya hivyo. Watu watatu wamejeruhiwa baada ya kufyatuliwa risasi katika makao makuu ya kampuni ya YouTube mjini California nchini Marekani. Mwanaume mmoja yupo katika hali mahututi. Polisi wanasema mwanamke aliyefanya shambulio hilo alijiua. Ametajwa kama Nasim Agdam na aliweka video kwenye mtandao za kuikashifu kampuni hiyo. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Huu ndio wakati polisi waliingia makao makuu ya YouTube. Muda mfupi baadaye walimpata mwanamke amefariki dunia. Wanasema alijipiga risasi. Kabla ya kuchukua maisha yake, mshukiwa alitumia bunduki hiyo kuwapiga risasi na kuwajeruhi watu watatu. Mmoja, mwanaume wa miaka 36, yuko katika hali mahututi.
She was doing this. Boom, boom.
Tulisikia tu boom boom. Kila mtu akainuka. Hatukujua nini. Nilikimbia dirishani, nikamwona akifyatua risasi.
She was firing her gun.
Mwanamke huyo alitajwa kama Nasim Agdam wa miaka 39. Aliishi San Diego na inasemekana alikuwa na ghadhabu na YouTube kwa kufuta baadhi ya video zake. Kwenye tovuti yake aliweka video hii akishtumu kampuni hiyo kwa kudhibiti maoni yake.
Na ukitizama video zangu utaona zile mpya hazina watazamaji wengi kama ambavyo nilikuwa napata hapo awali.
Kama ambavyo imekuwa kawaida sasa, waliopatikana katika kisa hiki walisambaza video wakiwa wamezuiliwa ofisini mwao.
We are an incredibly tight-knit community.
Tuna uhusiano wa karibu sana hapa YouTube, ni kama familia. Leo tunahisi kama jamii nzima ya YouTube na wafanyikazi wote walikuwa waathirika wa uhalifu huu. Tunawaombea wote walioumia katika shambulizi hili.
Afisa mkuu wa Google, kampuni inayomiliki YouTube, ameelezea shambulio hili kama ambalo halikuwahi kudhaniwa litatokea. Esther Kahumbi, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Viongozi wa Urusi, Uturuki na Iran wameanza mkutano wa siku tatu kuhusu mgogoro wa kivita nchini Syria. Mkutano huo unafanyika mjini Ankara na nchi hizo zinasema zinalenga kumaliza vita. Watu watatu wamejeruhiwa baada ya kufyatuliwa risasi katika makao makuu ya kampuni ya YouTube mjini California nchini Marekani. Polisi wanasema mwanamke huyu ndio alifanya shambulio hilo, alijiua baadaye. Mwanamke huyu ametajwa kuwa ni Nasim Agdam na aliweka video kwenye mtandao za kukashfu kampuni hiyo. Maadhimisho yamefanywa kote Marekani kuadhimisha miaka 50 tangu kuuawa kwa Martin Luther King, aliyekuwa mwanaharakati wa haki za binadamu. Maadhimisho yalifanywa katika kanisa moja mjini Memphis ambako Dr. King alitoa hotuba yake ya mwisho. Binti yake amewaambia waliohudhuria kuwa Wamarekani wanapaswa kutubu kwa kushindwa kumaliza ubaguzi kwa misingi ya rangi. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Katika kanisa la Mason Temple, watoto wa Daktari Martin Luther King, washauri wake wa karibu na waliomuunga mkono walikusanyika ili kutoa heshima kwa maisha yake na urithi wake. Miaka 50 iliyopita mhubiri huyu alizungumzia kuhusu mapambano yatakayotokea, lakini pia wakati suluhu itapatikana. Binti yake Bernice King alitoa hotuba ya tathmini inayosikitisha kuhusu hali ya nchi mahali pale pale alipohutubia baba yake.
Ni wakati wa Marekani kutubu kwa sababu katika miaka 50 bado hatujashughulikia masuala ya ubaguzi wa rangi kikamilifu kama baba yangu alivyotoa changamoto.
To deal with the last vestiges of racism.
Daktari King alisafiri hadi mji wa Memphis kwa sababu alichukulia mji huo na shida waliokumbwa nayo wafanyikazi waliofanya usafi wa mazingira kama sehemu ya kampeni yake dhidi ya umaskini. Sheria iliyozuia ubaguzi na kuwapa haki ya kupiga kura ilileta utangamano, lakini aliamini usawa wa kweli utatokana na kupata usawa wa kiuchumi. Balozi Andrew Young alikuwa mmoja wa washauri wake wa karibu aliyesafiri naye hadi huko Memphis.
I'm almost certain he knew his days were numbered,
Nina uhakika alifahamu kwamba kuna tishio kwa maisha yake, na ikiwa angefariki dunia, hakutaka iwe katika miji ya New York au Washington.
and that if he was going to lose his life, he didn't want to lose it in New York or Washington.
Alitaka kutoa maisha yake kuwatumikia watu wenye maisha duni, na alitaka kupambana na umaskini.
He wanted to give his life to what he would say the least of these God's children. And he wanted to die fighting poverty.
Alipoteza maisha yake kwenye kibaraza cha hoteli cha Lorraine baada ya kuuawa na mdunguzi.
Na wakati Afrika Kusini na ulimwengu kwa jumla ukiendelea kuomboleza kifo cha mwanaharakati Winnie Mandela na mwanaharakati na mpigania uhuru wa Afrika Kusini na mke wa zamani wa Nelson Mandela, mama wa taifa wa Tanzania Maria Nyerere amezungumza na BBC kuhusu Winnie na kuelezea masikitiko yake kwamba hataweza kuhudhuria mazishi. Hata hivyo, Mama Maria amesema watu wa hadhi ya Winnie Mandela huzikwa na ulimwengu.
Wanazikwa na ulimwengu mzima, au kina Papa Mtakatifu wanazikwa na ulimwengu mzima popote pale Mungu alipokupangia. Hapa ni hii kizuizi, siwezi kusema kwamba nini hii. Nafasi ipo ya kwenda, lakini mwili hauna nguvu. Ni hilo tu. Nafasi hii naweza nikatumia, lakini mimi naamini kabisa nchi yangu, chama changu kitatuma ujumbe wa kwenda kuzika. Hauwezi kumwachia balozi peke yake kutuwakilisha kule. Mimi naamini hata bila kuambia, mimi naamini kabisa ulimwengu wote, hata ule wa kaskazini tunaosema nini hii, wanamjua Winnie huyo binti. Hao watu hao wakina nini ni watu ndio kazi yao waliotuma kuja kufanya duniani. Ni watu wakina Diana, wakina nani. Anapokufa analiliwa na ulimwengu mzima, na unasikitika, vyombo vya habari vinajibu. Mimi nadhani wote wanaungana na kwangu kwamba kila mtu atakayeweza kuhudhuria yale mazishi ni vema. Atakayeweza kunini kuzikia pale alipo nini hata sipo hata nini kimawazo. Wapo wakina mwalimu ametuonyesha alipokufa hapa alizikwa na ulimwengu mzima. Dada nini Diana alizikwa na ulimwengu mzima. Prince Diana alizikwa na ulimwengu mzima. Popote pale ulipopangiwa ndipo utashiriki nini.
Mama Maria Nyerere huyo mke wa rais wa zamani wa Tanzania Julius Kambarage Nyerere. Naam, na katika michezo gumzo kubwa limeibuka juu ya TikTok ya Ronaldo jana wakati Real walipocheza na Juventus katika mchezo wa klabu bingwa Ulaya, lakini meneja wake Zizou anaonekana kusokotwa na tumbo. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo kutuambia kipi kimemsibu Zizou. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni michezo na Dayo.
Asante sana Salim. Naam. Mapema leo sherehe ya kufunguliwa mashindano ya Jumuiya ya Madola ya mwaka 2018 yamefanyika nchini Australia. Mataifa 19 ya Afrika yanashiriki mashindano hayo yatakayodumu siku 11. Wanashindania medali 275 za dhahabu. Zaidi ya wanariadha 4,000 wamewasili nchini Australia tayari kwa mashindano hayo. Na huku hayo yakitokea, kumekuwa na maandamano nje ya uwanja mkuu wa hafla hiyo mjini Sydney, ambapo watetezi wa haki za watu wa asili ya Aborigine wanalalamikia ukandamizaji unaofanyika nchini humo dhidi ya jamii hiyo. Na tuangalie soka na michezo au mechi za klabu bingwa Ulaya zinaendelea leo. Mshambuliaji wa Man City Sergio Aguero ni miongoni mwa majina yatakayokosekana uwanjani wanapokutana na Liverpool katika mechi za robo fainali kutokana na jeraha la goti. Aguero ameshakosa mechi 5 za City na Argentina kwa jumla kutokana na jeraha hilo. Mbali na kuwa tayari tumeshamsikia Jurgen Klopp akisifia City kwamba wako fomu nzuri kuliko wao, leo Liverpool wana matatizo zaidi katika idara ya ulinzi, huku Joe Gomez, Joel Matip na Ragnar Klavan wote wakisemekana hawatakuwepo. City watamaliza gumzo siku ya Jumamosi iwapo wataicharaza Man U, huku wakiwa wamefungwa na Liverpool pekee katika msimu huu katika ligi. Barcelona wanatafuta vikombe vitatu huku wakiwa roho juu wakikutana na Roma. Na bila shaka gumzo mitaani imekuwa mechi ya jana usiku ambapo Real Madrid waliwapepeta Juventus wakiwa nyumbani kwao 3-0. Lakini bila shaka gumzo zaidi ni kuhusu mchezaji anayesemekana kupenda sana kufunga mabao ya ligi za Ulaya, Cristiano Ronaldo. Bao lake hilo tizama kali linajulikana kule Kenya tunaliita Orthodox, na kwa Tanzania zaidi wanalifahamu kama Tic Tac. Limetajwa kama mojawapo ya mabao matamu zaidi katika historia ya soka. Aliwasaidia Real kupata ushindi huo kwa mabao yake binafsi mawili. Lakini sasa lile tatizo la vigogo kushindania mwanga wa sifa limetokea. Meneja wake Zinedine Zidane ameshindwa kujizuia na amelinganisha bao lake na la nyuma lililompa yeye sifa.
Possiamo dire che è una delle più belle.
Tunaweza kusema kuwa bao la Cristiano Ronaldo ni mojawapo ya mabao matamu zaidi katika historia ya soka, lakini pengine siyo tamu kuliko lile langu nililofunga tukicheza na Leverkusen mjini Glasgow mwaka 2002. Nimesema kwa Kihispania na sasa narudia kwa Kitaliano.
Alikuwa mchezaji kiungo cha kati wa England na Chelsea Ray Wilkins amefariki dunia akiwa hospitalini leo akiwa na miaka 61. Wilkins ambaye pia alichezea Manchester United, AC Milan, Rangers na QPR alikuwa anapokea matibabu kutokana na maradhi ya moyo. Inasemekana Wilkins alikuwa na raha zaidi kuhudumu kama kocha msaidizi kuliko kocha mkuu. Alikuwa pamoja na Carlo Ancelotti katika klabu yake ipendayo ya Chelsea waliposhinda vikombe viwili mwaka 2010, na baada ya hapo ameshika utangazaji wa soka na uchambuzi. Katika miaka ya punde, Wilkins amekuwa na matatizo ya kiafya akiwemo maradhi ya akili na alihangaika pia na ulevi wa pombe. Amewaacha mke, watoto wawili na wajukuu 6. Naam, ni hayo Salim, turudi kwako.
Asante sana Dayo Yusuf na habari hizo za michezo. Naam. Shirika la matangazo ya televisheni la Marekani CBS limekuwa likifanya uchunguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu watoto kutumiwa katika migodi ya madini ya kobalti. Madini hayo hutumiwa katika utengenezaji wa betri na vifaa vinginevyo vya elektroniki. Taarifa ya Amnesty International iliyochapishwa mwaka 2016 imeeleza kwamba makampuni makubwa kama Apple, Microsoft, Telcel na Samsung huenda wakawa na bidhaa ambazo zilitengenezwa kwa kutumia jasho la watoto. Phyllis Mwatee ana maelezo zaidi.
Zigiswazi hajawahi kwenda shule, lakini ni mtaalamu wa kusafisha madini ya kobalti. Yeye ni kati ya watoto inaokadiriwa kuwa ni 40,000 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaopewa hela ndogo sana katika kutafuta kobalti. Kila jioni, mvulana huyu mwenye umri wa miaka 11 hurudi nyumbani na dola 1 au 2 kuisaidia familia yake.
Nienda kutumika njoo denka panikana na shoka mkuu. Haitaweza kutafuta.
Anaeleza inabidi afanye kazi kwa kuwa nyanya yake aliumia mguu na hawezi kufanya kazi na hakuna anayeweza kumtunza. Hii ni hadithi ya kawaida Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anaeleza anajihisi vibaya kuwaona marafiki wakielekea shule na yeye akiteseka. Katika mpango unaofahamika kama The Good Shepherd Project, Sister Catherine Mtindi na wenzake wameweza kuwaokoa zaidi ya watoto 1,000 kutoka migodi. Watoto waliofika hapo huweza kupata mlo ulio moto na kuepuka matatizo na hali halisi ya mambo kwa muda. Anaeleza watoto wanafahamu vyema hatari zilizopo katika migodi.
Ni hali ya kutisha na wanafahamu ni hatari sana. Tuna zaidi ya mayatima 100 katika shule hii. Wazazi wao wamekufa katika migodi. Baadhi ya watoto waliofikishwa hapa walikuwa wamekumbana na ajali mbalimbali, viungo vilivyovunjika, na kwa hiyo wanafahamu hatari zenyewe.
Mahali hapa salama hufadhiliwa na mashirika ya misaada ya kimataifa kama vile USAID na hivi majuzi kampuni ya uchimbaji kobalti ya kimataifa Congo Dongfang. Ripoti ya mwisho kuhusiana na faida ya kampuni hiyo ilieleza ilipata zaidi ya dola milioni 100. Baada ya kufichuliwa watoto walihusishwa katika shughuli zake, tawi lake la uuzaji lilitoa msaada wa dola 71,000 kwa mpango huu na sasa linatekeleza mwongozo madhubuti katika uzalishaji wa kobalti. Lakini kwa Ziki, ndoto yake haijatimia na anafikiria jambo moja tu.
Masomo.
Jibu lake ndiyo ndoto yake. Phyllis Mwatee, BBC.
Wananchi wa Senegal wameshtushwa na mfululizo wa matukio ya watoto kutekwa pamoja na mauaji yasiyoeleweka ya wavulana wawili na msichana mmoja, na kuna uvumi unaoenea kuhusu hasa kinachoendelea. Baadhi ya watu wanaamini kuwa watoto hao wametekwa kwa ajili ya kutolewa kafara za kitamaduni. Mamlaka za Dakar zinajitahidi kuwahakikishia watu kuwa wanafanya uchunguzi katika matukio haya. Aisha Yahya anatusimulia zaidi.
Hapa ndipo Badu Diop alipoupata mwili wa mwanawe. Serin Falu aliyekuwa na miaka 2 aligunduliwa siku 3 baada ya kupotea wakati akicheza na dada yake.
Nilikuwa nikiosha na kupika mida ya saa 9 mchana. Nilipoenda kuangalia watoto waliokuwa nje, Serin Falu hakuwepo. Dada yake ambaye ni pacha wake ndiye aliyekuwepo. Niliwaita majirani wote na tukamtafuta siku 3.
Kifo cha Falu kimewafanya wazazi kuandamana. Mwishoni mwa wiki iliyopita wazazi 300 waliandamana mjini Dakar. Mauaji ya watu watatu na majaribio 5 ya utekaji yameripotiwa hadi sasa.
Lengo letu ni kukomesha jambo hili inawasababishia raia wengi wa Senegal kupoteza usingizi.
Serikali inasema inajitahidi kusitisha visa hivi, lakini hii haijabadili mtazamo wa raia, na wengi wao wamekigeukia kituo hiki cha redio kilicho katikati mwa Dakar, ambako tangazo la watoto waliopotea hupeperushwa kila asubuhi.
C'est une émission très bien écoutée. C'est pour cela que
Baadhi ya watu wanalaumu utoaji wa kafara za kitamaduni, lakini sina uhakika kwa sababu sijawahi kushuhudia wala kupitia jambo hilo. Lakini wakati mwingine watu hapa Senegal husema visa hivi hutokea mara kwa mara tunapokaribia uchaguzi.
Picha za watu waliopotea zinazidi kuongezeka. Kituo hiki cha redio kinasema hakina nafasi tena ya kutoa matangazo ya watu waliopotea. Aisha Yahya, BBC.
Tuangalie ujumbe wako kuhusiana na michuano ya Jumuiya ya Madola. Ramadhani Musa ameniandikia. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Unasema umaarufu wa michuano ya Jumuiya ya Madola sasa umepungua sana. Hujatuambia kwa nini. Vedasto Romano anasema bado michuano hiyo ina mvuto mkubwa, tofauti sana na nyakati zilizopita. Na kinyozi mstaafu Sidia Fugulu, shukran sana, anasema ya leo si ya jana, michuano hiyo haina mvuto kama zamani na inaonyesha ni kutokana na kushuka kwa kiwango. Asante sana kwa ujumbe wako, na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia bbcswahili.com kwa habari zaidi na za kina, habari za michezo, hali kadhalika matangazo yetu ya radio na hata Dira TV. Tuko pia kwenye Facebook na hali kadhalika pia kwenye Twitter. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa viongozi wa Uturuki, Urusi na Iran wameanza mkutano wa siku 3 kuhusu mgogoro wa kivita nchini Syria. Mkutano huo unafanyika mjini Ankara. Nchi hizo zinasema zinalenga kumaliza vita. Urusi na Iran zimekuwa zikimpa msaada mkubwa Rais Assad. Watu watatu wamejeruhiwa baada ya kufyatuliwa risasi katika makao makuu ya YouTube mjini California nchini Marekani. Naam, na hatimaye mtazame nguchiro huyu ambaye alipoteza miguu yake ya mbele, au unaweza kusema mikono, na sasa ametengenezewa, tazama hapo chini, ametengenezewa vitairi hivyo viwili ambavyo vinamsaidia kukimbia na kutembea, na sasa amepata uhuru wake. Alinasa kwenye mtego na kupoteza miguu yake ya mbele. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Naitwa Dayo Yusuf, tukutane kesho. Masalam.
Naitwa Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.